Uwajibikaji na makuzi kulingana na rika. Sasa hivi kila mtu anaishi tu, ukikuta unajua hapo mwanzo mwinjilisti atakuwa shahidi. Huwezi ongea na kila mtu kama unavyoongea. Kuna mtu hata kuongea naye uzubutu. Kabla hujaanza kuongea unaangalia huyu ni size yangu. Sio watu tunaelewana. Sasa hivi kitoto kinakuongelesha kama kinaongea na mkubwa mwenzake. Unapima rika, unajua kuna mahali kwa nafika ukikuta watu wa rika lile unapita kushoto mbali. Sasa hivi hujui mtu. Yaani ukikuta story anazopiga mwanamke au mwanaume wa miaka mkubwa anaongea upuuzi na mtoto mdogo. Mama mkubwa anaongea ujinga ujinga na watoto wadogo. Watoto waongee na watoto wenzao story za watoto. Watu wazima waongee na watu wazima wenzao story za watu wazima. Mabinti wa makamu waongee na wenzao. Nani amewaandaa sasa? Wao washajua mchanganyikeni tu kwamba tuko tu tunaweza kujichanganya changanya tu hapa. Hapo unamkuta mzee wa miaka 70, unamkuta mzee hapo wa miaka 60, unamkuta hapo na kakijana ka miaka 30 na ka miaka 18 kanasikiliza stories za watu wazima. Na mko umefunguka tu. Hata zamani kulikuwa unasema toka hapa, si ndio? Bwana bwana. Kabla mjaanza kuongea mnacheki cheki nyuma kushoto, naambia asembu tupishe kidogo. Na sasa hivi nafunguka tu. Parara, parara, shosti yako amekuja hapo. Sisi tulikuwa tunafukuzwa na mama. Kwanza sio unafukuzwa, unaangaliwa tu hivi unaondoka mwenyewe. Sasa hivi unaanza kufunguka funguka tu ujinga hapo, uangalie nani yuko hapo, uangalie yuko na watoto. Ndio malezi hayo. Tutavuna. Tutavuna tunachopanda. Ndugu zangu, familia, hata na sisi kanisa tumeshindwa kusimama kwenye zamu letu. Wazee hawajasimama kwenye zamu lao. Kila mtu ameachiwa aende na akili zake. Tutatoboa kweli?